Tarehe 1 mwezi wa 3 nilikuwa hapa. Moja ya kazi kubwa mliokuwa mmenipa, na ndio tulojia hilo juu ya sekondari ya Mkumbaru. Ongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya wana Mkumbaru. Kazi mlioifanya kujenga madarasa 5 sio lele mama. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuleta bati 80 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo hongereni sana wana Mkumbaru wote kwa umoja wenu. Sekondari Mkumbaru iwe shule ya hostel ya kulala wanafunzi hapa, iwe shule pekee na ya kwanza ndani ya halmashauri au ndani ya wilaya ya Nanyumbu wanafunzi kulala hapa hapa. Nitumie nafasi hii kuwashawishi, kuwasihi, kuwaagiza viongozi wote tuliomo ndani ya wilaya ya Nanyumbu, kipekee halmashauri na wananchi wote, tujiandae kuhakikisha kwamba kila tarafa ijiandae kujenga sekondari ya hosteli kwenye eneo lake. Lakini la pili, ili shule hizi ziwe na maana, tunahitaji mzae kwa wingi sasa. Msibane, msibane, mwachie. Na wanaume muwajibike, na wanaume muwajibike. Lakini muwajibike, muache kunywa energy. Energy naua. Energy naua ile kitu hamna, siku mbili tatu utakuwa mjanja, siku ya tatu hamna kile kitu. Ujanja kula muogo, kula nazi, kula karanga, biashara imekwisha.
Nimepewa nafasi ya kuzungumza. Kwanza, nafasi yangu ni afisa elimu, elimu watu wazima sekondari. Ninapozungumza elimu watu wazima, ninazungumza kuhusu elimu ile nje ya mfumo rasmi. Elimu ya mfumo rasmi ni ile ya kuanzia awali mpaka darasa la 7, kuanzia sekondari form 1 mpaka form 4. Lakini nje ya mfumo rasmi ni ile elimu ambayo inatolewa kwa wanafunzi ambao walikosa elimu ya mfumo rasmi. Kwa mfano, shule ya msingi ni wale wanafunzi ambao walianza kusoma lakini wakasitisha kwa matatizo mbalimbali, au alishindwa kuanza darasa la kwanza kwa ule umri uliotarajiwa wa miaka 7 kuanza darasa la kwanza, na wanaanza wakiitwa menkwa. Tunakumbuka hiyo eh? Aya. Kwa sekondari kuna wale wanafunzi ambao walitaka kuanza kidato cha kwanza lakini walishindwa kwa matatizo mbalimbali ikiwemo hali ngumu ya kimaisha, ugonjwa au wengine kupata ujauzito. Sasa kuna mpango ambao Mheshimiwa Rais ameuleta unaitwa SEQUIP kwa wale wanafunzi ambao walishindwa kuendelea na masomo ya sekondari. Mkumbaru tupo? Hao wanafunzi wapo ambao wamesitisha masomo kwa matatizo mbalimbali. Wewe usifiche kama ilikuwa mimba, wewe usifiche tu, hashtakiwi. Lengo ataka kumuinua ili aendelee na masomo. Kama unahitaji mwanafunzi akaendelee kusoma, unafika Mangaka Sekondari, unakutana na mkuu wa shule, anakuonyesha mwalimu anayesimamia hiyo programu.
Umezungumzia elimu, hata mimi naguswa. Ndio maana hatua ya kwanza tulikuwa tumefanya jitihada za kuweka shule pale katikati kwa mujibu tu wa kura ilivyosema. Nilikuja niliwaeleza Mheshimiwa DC kiupole na kiupendo sana kwamba ndugu zangu, vitu vinaenda kwa taratibu. Haipo serikali inaokuja kufanya moja kwa moja vitu vikaonekana, hata Mungu ana utaratibu yake. Nilitoa mfano, mvua itakuwa kule shuleni tulikotoka, kijijini hapa ikawa hamna. Huyo Mungu ambao wote tunamwabudu na tunamwamini kila kitu. Ila mimi niwaombe mumwamini Mheshimiwa DC, alichoongea ni cha kweli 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 mtupu. Na mimi njuga hizi nikienda huko ni shughuli moja tu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Linus Leopold. Lakini kwa ruksa ya Mheshimiwa DC niseme jambo, kwa sababu nimepata nafasi niseme jambo. Kama alivyotoka kuzungumza afisa elimu, Kuhusu habari ya elimu, mimi naomba nizungumzie kuhusu mradi mmoja ambao tunaufanyia kazi Jeshi la Polisi. Huu mradi ni muhimu sana kwetu sisi. Mradi huu unaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu. Ndugu wananchi, pale tunapokuwa tunaishi kwa namna yoyote ile, kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwamba kwa nafsi yake na kwa nafasi yake na familia yake anakuwa salama. Hii ni kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vinaweza kumpelekea yeye kuingia kwenye uhalifu. Na basi akifanya hivyo, tunakwenda kwenye hiyo usalama wetu kwanza. Hapa Mheshimiwa DC, niseme wazi, kama kila familia ikizingatia mradi huu, hatutakuwa na uhalifu.